Bunge la Kangema wanaishi kwa hofu kufuatia mashambulizi ya mnyama wa porini anayeshukiwa kuwa mbweha na ambaye amewajeruhi watu wanne katika matukio tofauti. Watu hao wanaendelea kupokea matibabu kutokana na majeraha mabaya ya kung'atwa na mnyama huyo. Kwa sasa, mtazamaji, tunaungana moja kwa moja na mwandishi wetu Robert Gakure ambaye yuko kwenye eneo la tukio atujuze mengi zaidi. Robert.
Naam, shukran. Moja kwa moja nikiwa katika eneo bunge la Kangema, kaunti ya Murang'a, na ni kweli wakazi hapa wanaishi kwa hofu baada ya kushambuliwa na mnyama pori ambaye wanashuku kuwa ni mbweha ama mbwa mwitu. Na hii leo maafisa wa shirika la huduma la wanyama pori KWS wameweza kufika hapa ili kuanza kutafutana na wanyama hawa, na ningependa kuzungumza na ambao wameshambuliwa na mnyama huyu ili watueleze jinsi ushambulizi huu ulifanyika. Karibia hapa mama, tuanze kwa jina, ukitazama pale tuambie kuliendaje.
Mimi naitwa Waithira. Waithira, nilikutwa kwa majani, nilikuwa nikichuna majani, ikanikuta haraka haraka na kunichuna. Lakini nilikuwa na gumboot. Gumboot ndio iliuma, ikatoka na gumboot, sehemu ya gumboot, alafu ikatoroka, ikaenda kwa mtu mwingine ambaye ni mzee, akaumwa na mguu, akaumwa mguu. Asante.
Asante. Nizungumze na mzee mwingine hapa ili na yeye aweze kutueleza yeye alishambuliwa, ilikuuma wapi na ulikuwa wapi? Tuanze kwa jina.
Mimi nilikuwa Julius Gojiri, nilikuwa nikikata dhara.
Tuanze na jina.
Sasa hiyo mnyama alikuja na ni mkali sana, kwaja aliniuma kwa makoti na mikono, na mimi nikashika nikaita watu, tukaweza kuishinda nguvu. Yeah.
Na pengine kama wakazi, wito wenu kwa serikali ni upi ama ombi lenu?
Ombi yetu ni serikali ikuje iangalie maneno ya hiyo mnyama. Sauli mnyama akikuwa ni mgonjwa, saa ingine aume ubwa ama paka, itakuwa ikiuma watu wengi. Sasa na serikali ikikuja itatusaidia.
Asante. Kuna mzee hapa ambaye anatufahamisha kuwa bibi yake ni yeye aliweza kushambuliwa. Yeye alishambuliwa wapi na aliumwa wapi?
Kwa majina naitwa John Mwangi Kuria. Bibi yangu ndiye ameshambuliwa na huyo mnyama, na huyo mnyama ni hatari na ana haraka sana, ana haraka sana. Huyu mnyama akikuuma hawezi akakuacha, ila mkate ama mama mchape ndio aachane na wewe. Kwa hivyo ni mnyama hatari, hatari na anakaa kama mbwa mwitu, namna hiyo ndio anakaa.
Viongozi wa eneo hili wameweza kuja ili kuweza kuzungumza na wakazi. Kwa hivyo niweze kumshirikisha mbunge wa eneo hili kabla nizungumze na afisa kutoka shirika la KWS. Kama kiongozi, pengine wakazi wa hapa mtawasaidiaje na kuendelea mbele ili waweze kupata fidia kutoka kwa serikali?
Okay, asante sana. Langu ni kusema pole sana kwa wale ambao wameumia. Tuko na mama mmoja ambaye ako hospitalini na kuna wengine wanne ambao wameumia. Langu ni kusema na kuambia serikali ya kwamba hii mnyama inaonekana kuna ni tofauti na wale mbwa mwitu ambao tumezoea kukaa na wao hapa. Huyu amekuwa very aggressive, na kwa hivyo ningeomba serikali sana sana ya county, the veterinary department, waweze kuangalia kama huyu mnyama anaweza kuwa na ugonjwa, anaweza kuwa na rabies, asiweze kuwa anasambaza hiyo ugonjwa. La pili, ningewaomba wananchi tuweze kushirikiana na KWS vile wamekuja, tushirikiane tuone kama tunaweza angalia mashimo ambao hawa wanyama wanaishi, tuone wale tunaweza pata kwa siku ya leo. La tatu, niombe serikali fidia. Kuna watu hao wameumwa, wameumia zaidi, kama huyo mama basi tayari ako hospitali, mzee ako hapa, hakuna kazi ingine anaweza fanya. Ningewaomba juu hii ni family ya wild dog, tuweze kuwashirikisha katika compensation na tuweze kuisukuma kwa haraka, ndio hawa watu na familia hizi waweze kujimudu katika maisha yao.
Asante. Nimalizie na afisa kutoka shirika la KWS. Mmefika hapa, hatua zipi ambazo mtaweza kuchukua kama maafisa wa KWS?
Ya kwanza naomba nasema pole sana kwa waathiriwa wote, na pia nashukuru kwa vile watu wameweza kutuita na tukakuja haraka juu hiyo ndio kazi yetu. Hawa wanyama kama wengine walikuwa pande ile ya Rwathia ni kwa sababu hii area yetu ya Murang'a iko na raga na misitu mingi. Kwa hivyo kuna uwezekano hawa mbweha huwa wako kwenye hizi area, na Yale mambo yanaweza fanya wakati mwingine huyu mnyama aweza kuvamia mtu, anaweza kuwa na ugonjwa kama vile mheshimiwa amesema. Kitu ya kwanza, kitu ingine anaweza kuwa labda ni mgeni, na tuko tayari kushirikiana na nyinyi tujue kule wanaishi, tujue wanaishi namna gani. Na kuna kitu siku hizi tunaendelea, kwa sababu wanyama wengi wa msituni hawako kwenye ile area imehifadhiwa, wako nje ya zile area zimehifadhiwa. Kwa hivyo tunaendelea kujulisha watu namna ya kuishi na hao wanyama. Thank you.
Asante sana, na ni taarifa ambayo tutaendelea kufuatilia ili katika taarifa zetu ambazo zitafuata tukuletee taarifa hii kwa kina. Kwa niaba ya mpiga picha na kwa niaba ya runinga ya TV47 nikiwa katika eneo bunge la Kangema, kaunti ya Murang'a, jina langu ni Robert Gakure.
Nam, shukran sana Robert Gakure kwa taarifa hiyo. Tuangazie mengine.